Kwanza mimi nipende kumshukuru Mungu kwa kufanya maandalizi salama na kumaliza salama kwa ajili ya mchezo wa kesho. Kikubwa wachezaji tuko sawa, tumekamilika kwa ajili ya mchezo wa kesho kupata pointi 3. Tunaahidi kufanya vizuri kwa mashabiki wetu, watusapoti waliokuwa karibu, waje uwanjani. Mchezo na imani utakuwa mzuri na utakuwa ushindani.
Swali kwa mchezaji.
Nafurahi kurudi nyumbani kwenda kucheza uwanja wa nyumbani ambao umenilea. Ni jambo zuri, waliniandaa kiushindani na mimi narudi kushindana nao kwa wakati huu. Naamini nitakuwa bora zaidi na nitafanya vizuri, ila najisikia furaha sana kurudi nyumbani.
Swali.
Kwa kuaminika ni swala la mazoezini, mwalimu anaangalia mazoezini na wote tuko sawa na tunampa machaguo sahihi. Naamini yeye kachagua mimi kuwa namba 1, basi nitaendelea kuwa namba 1 na kufanya vizuri. Lakini wote ni tuko sawa na tunafanya vizuri.
Mchezo wa mwisho wa Azam FC dhidi ya Tanzania Prisons wamepoteza na unafahamu hilo. Unaona matokeo ya Azam FC katika mchezo uliopita yanaweza kuja kuwapa ugumu kiasi gani katika mchezo wenu wa kesho?
Najua Azam kweli wametoka kupoteza mchezo na mchezo unaokuja utakuwa mgumu kutokana na wao kukosa pointi na kuja kutafuta pointi wakiwa nyumbani. Ila na imani tumejiandaa vizuri, tutafanya vizuri kesho tupate matokeo mbele yao. Tumekaa, tumeongea, morali ipo juu na utulivu uko mkubwa kwa ajili ya mchezo wa kesho. Na imani kila mchezaji anaamini mechi ya kesho ni nzuri na ni bora na ni kubwa. Kwa hiyo tunaamini tunaenda kupambana tupate pointi 3 na kila mtu anahitaji pointi 3.
Okay, asante sana coach, pamoja na natakia mchezo mwema hapo kesho.
Shukrani.